قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنزه عن مكان وعن أوصاف الأجسام، المتعالي عن إدراكه العقول والأوهام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد سيد الأنام، وعلى جميع إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين، وبعد. اللهم اجعل نوايانا خالصة لوجهك الكريم، اللهم آمين. بسم الله. Tunaanza kitabu kiitwacho Ar-Risalatu fi bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, utunzi wa Suleiman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakr ibn Hammad al-Ash'ari al-Maturidi ar-Rifai al-Qadiri al-Shirazi az-Zinjibari, kitabu ambacho kinaiweka wazi aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Ni nani ahlu sunna wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni jina ambalo limetoholewa kutoka kwenye aya qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu. Neno sabil linatokana na neno sunna, sunna kwa maana ya sabil na tariqa. Kwa hiyo wako ambao wanamfuata mtume na wao na wamepita njia ya mtume wakaitwa ahlu sunna, yani ahlu tariqa, ahlu sabili rasulillah, watu wa njia ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Na makusudio ya njia ya mtume ni ile akida yake pamoja na imani yake. Kwa hiyo mtume ameambiwa aseme qul hadhihi sabili, sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin ana wa manittabani, kwa hoja zenye kuwa wazi, hoja za kiakili zenye kuwa wazi, mimi na wenye kunifuata. Na wenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallama ndio hawa ambao wameitwa ahlus sunna wal jamaa. Vipi utawajua kwamba hawa ndio ahlus sunna wal jamaa wa kweli? Kwa sababu wapo ambao wanajiita ahlus sunna wal jamaa wengi, kila kundi linajiita ahlus sunna wal jamaa, japokuwa wao si ahlus sunna wal jamaa wa kweli. Utawajua ahlus sunna wal jamaa wa kweli kupitia hii aya na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ad'u ila Allahi ala basiratin, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa hoja za kiakili zenye kuwa wazi, mimi na wenye kunifuata, ana wa manittabani. Tunapata kujua kwamba wale ambao wanapinga hoja za kiakili moja kwa moja na hawataki hasa moja kwa moja hoja za kiakili, wao hawaingii katika hilo kundi la ahlusunna wal jamaa, japokuwa watatukana, japokuwa watabisha. Kwa nini? Kwa sababu ambao wanamfuata mtume kwa usahihi na kwa kila hatua ni ambao wanalingania kama alivyolingania yeye kwa Qur'ani na hadithi pamoja na hoja za kiakili zenye kuwa wazi. Kwa vile wao wamezipinga, hili limejulisha kwamba wao hawaingii katika hili kundi ambalo linamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Utawajua ahlusunna wal jamaa kupitia hili, na pia utajua kwamba wale ambao wamekataa Qur'ani na hadithi au wamekataa Qur'ani au wamekataa hadithi, hawa hawaingii katika ahlusunna wal jamaa. Lipo kundi linaitwa Alquraniyun, wamekataa hadithi wakadai kwamba wanafuata Qur'ani tu, wao hawaingii katika ahlusunna wal jamaa, na kundi lao ni kundi potovu. Na wako ambao wanaitanguliza akili kabla ya Qur'ani na hadithi, nao ni Mu'tazila na wengineo, hawa pia hawaingii katika kundi ogofu. Kwa hiyo uwepo wapi katika ahlusunna wal jamaa? Ahlusunna wal jamaa wa kweli ni Ashaira Pamoja na Maturidia, wafuasi wa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari pamoja na al-Imamu Abu Mansur al-Maturidi, ambao hawa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Imamu Abu Mansur al-Maturidi sio kwamba wao ndio wa kwanza kuanzisha hili kundi na haya madhhab ya Ahlu Sunna wal Jamaa, la, bali yamenasibishwa kwa wao madhhabu kwa sababu wao kwenye karne ya tatu na wao walikuwepo kwenye karne ya salaf na kwenye karne ya nne wakaishi pia. Wao walisimama kidete kuyanusuru mapito ya Ahlu Sunna wal Jamaa ambayo ndiyo mapito ya maswahaba pamoja na salafi saleh wema, wanawazuoni watangulivu pamoja na wanawazuoni wa madhehebu manne maarufu. Wao walisimama kidete kuyatetea madhehebu haya na kuyarudi makundi potofu kwa hoja zilizo wazi za kiakili pamoja na Qur'ani na hadithi, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walikuwa wanafanya. Baada ya wao kunusuru mapito haya ya Ahlusunna wal Jamaa, kila aliyekuja baada yao ambaye ni Ahlusunna wal Jamaa akawa anaitwa Ash'ari au Maturidi, kwa sababu hawa wawili ndio walioyanusuru madhehebu haya ya Ahlusunna wal Jamaa kwa hoja zao. Ndio wanawazuoni wakasema, idha dhukira Ahlusunna wal Jamaa falmuradu bihim al-Ash'ira wal Maturidiyya. Wakitajwa Ahlusunna wal Jamaa, makusudio kwa Ahlusunna wal Jamaa ni Ash'ira na Maturidiyya. Na kwa nini tukasema kwamba Ahlusunna wal Jamaa ni hao Ash'ira na Maturidiyya na wale ambao walikuwepo kabla Ash'ira na Maturidia ambao wamefuatwa na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari pamoja na Imamu Abu Mansur al-Maturidi, yani wanawazuoni wa madhehebu manne pamoja na masahaba. Kwa nini pakasemwa hivyo? Tumesema hivyo kwa sababu Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallama, wasataftariqu ummati ila 73 firqa, na utagawika ummati wangu kwenye makundi 73, kulluhum finnar illa wahida, yote ni motoni isipokuwa moja. Akasema wahiya aljamaa, nalo ni kundi la aljamaa. Vipi utajua hili ni kundi la aljamaa na kila mmoja anajiita ahlu sunna wal jamaa? Utajua kwamba hawa ni ahlu sunna wal jamaa kupitia riwaya nyingine iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume katumia ibara nyingine ukiacha neno aljamaa. Neno aljamaa makusudio ni kundi kubwa, kwa sababu Mtume amesema kwenye riwaya nyingine as-sawadul a'zam wa humus sawadul a'zam, nalo ni hilo kundi kubwa. Na tunapata kwamba hakuna kundi lenye kujinasibisha na Uislamu ambalo ni kubwa zaidi kuliko Ashaira na Maturidia. Mtu apinge, atukane, asikilize, asisikilize, lakini hakuna kundi ambalo ni kubwa zaidi kuliko Ashaira na Maturidia. Asilimia 85 ya ummati wa Muhammad ni Ashaira na Maturidia, na wanawazuoni maarufu, wanawazuoni wakubwa wenye kutegemewa wote ni Ashaira Maturidia. Au ikiwa walikuwepo kabla ya hawa Ashaira na Maturidia, basi mapito yao ni mapito ya Ashaira na Maturidia. Kwa hiyo hawa ndio Ahlu Sunna wal Jamaa wa kweli. Ikiwa huwafuati hawa, unawatukana hawa, wewe sio Ahlu Sunna wal Jamaa, hata kama utakasirika. Na wao kuitwa Ashaira na Maturidia ni kunasibishwa tuna wale wanawazuoni wawili walioyatetea na kuyanusuru madhhabu ya Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini wote wanaitwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kuitwa Ashaira na Maturidia sio kwamba ni kundi miongoni mwa makundi yaliyogawika katika makundi 73, bali Ashaira na Maturidia wote ni kundi moja na wote ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, bali wameitwa hivyo Ashaira na Maturidia kwa majina tofauti kwa sababu ya ikhtilafu zao ndogo ambazo hazidhuru katika aqida. Ndiyo maana ambaye ni Ash'ari anaweza akaitwa Maturidi na ambaye ni Maturidi anaweza akaitwa Ash'ari. Ni sawa sawa na ilivyo kwa Imamu Shafi'i, Imam Malik, Imamu Abu Hanifa na Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Wao ni Ahlu Sunna wal Jamaa moja kwa moja, hili jina linawakusanya wote. Lakini utakuta pia mtu anaitwa Hanbali au Hanafi au Shafi'i au Maliki kwa sababu ya kufuata baadhi ya mambo ambayo ni ya ijtihadi, kumfuata mmoja katika hao. Hivyo hivyo ambaye anamfuata mmoja katika wanawazuoni wawili, Imamu Abul Hasan al-Ash'ari au Imamu Abu Mansur al-Maturidi, kwenye yale mambo madogo madogo ambayo ni ya ijtihadi, sio mambo yaliyokuja kwa notisi kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi, huyu atanasibishwa na huyu ambaye amemfuata, lakini pia atabakia bado kuwa ni miongoni mwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kundi kubwa ni kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa ambao ni Ashaira pamoja na Maturidia, ambao hawa Ashaira na Maturidia wameyafuata yale madhehebu manne kwenye fiqhi na wamewafuata masahaba kwenye aqida pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Zaidi wao wakazidisha sherhe kwenye masala ya tauhidi pamoja na kuzidisha kutoa hoja, na hawajatofautiana hawa maimamu wawili, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na Imamu Abu Mansur al-Maturidi, isipokuwa kwenye mambo madogo ambayo hayadhuru kwenye aqida, na hakuna yoyote katika wao ambaye anamuita mwenzake mpotovu, bali ambaye anamfuata Imamu Abu Mansur al-Maturidi anaweza akasema kwamba mimi pia namfuata Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, na ambaye anamfuata Imamu Abul Hasan al-Ash'ari anaweza akasema mimi namfuata Imamu Abu Mansur al-Maturidi, kwa sababu wote wawili aqida yao ni sawa. Kama vile ambavyo ambaye anamfuata Imamu Shafi'i anaweza kusema kwamba pia anamfuata Imamu Abu Hanifa na mfano wa hivyo. Hii ni kwa ufupi kuhusiana na Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo mtu afuate mapito haya ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu ndiyo kundi ongofu, na tayari ameshajua kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa ni Ashaira na Maturidia. Baada ya hapo, ukisikia mtu anawatukana Ashaira na Maturidia, ujue kwamba yeye ndiye mpotovu, yeye ndiyo sio Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu akiwatukana Ashaira na Maturidia, ilhali Ashaira na Maturidia ndiyo kundi ambalo ni kubwa zaidi na ndiyo kundi ambalo limeanusuru mapito ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa hoja, huyu atakuwa maana yake anaenda kinyume na kundi hili na anaenda kinyume na masahaba pamoja na wale salaf. Na utajua zaidi kwamba mtu si Ahlus Sunna wal Jamaa ikiwa anajidai kwamba anawafuata salafi saleh, halafu ukimuuliza kwenye hoja hataji isipokuwa kauli za watu ambao wapo kwenye karne hizi, hakutajii hoja ya wale wanawazuoni waliokuwepo kwenye karne tatu za mwanzo. Na akikutajia atakutajia kauli ambayo ni dhaifu, haijathibiti, au atakutajia kinyume na vile ambavyo amesema kwa kutafsiri sivyo na mfano wa hivyo. Hii ni kwa ufupi kuhusiana na Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kitabu hichi tutakachosoma kitatuwekea wazi aqida ya hao Ahlus Sunna wal Jamaa wa kweli. Ni ipi aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa? Bismillahi, mtu ajitahidi azidhibiti hizi darsa, azingatie hizi darsa, asikilize vizuri hizi darsa ili aifahamu aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa wa kweli. Kitabu hichi ni utunzi wa Alfaqiru ila afwi rabbihi wa maghfiratihi, mwenye kuhitajia msamaha wa Mola wake na kusamehe kwake, ambaye anaitwa Suleiman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakri ibn Hammad ibn Faqih al-Ash'ari al-Maturidi al-Rifai al-Qadiri al-Shirazi az-Zinjibari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Mtu ajitahidi kuzidhibiti tafsiri ambazo tunazitoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Imezoeleka kutafsiriwa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, wala sio vibaya, lakini ukamilifu wa tafsiri ni kusema mfano wa kusema hivi: naanza kusoma au naanza kutia udhu ikiwa mtu anatia udhu, au naanza kula, hali ya kutaka baraka Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Huu ndiyo ukamilifu wa tafsiri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ni alam, jina ambalo ni maarufu la dhati yenye kutakasika, ambayo dhati hiyo ni yenye kuabudiwa kwa haki na ni yenye kustahiki sifa za ukamilifu. Pakisemwa dhati, makusudio ni uhakika wa kitu, ni kile kitu chenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini sio kama venye kuwepo. Ar-Rahman maana yake al-kathiru rahmah lilmu'minina walkafirin, mwingi wa rehma kwa waumini na makafiri fi dunya, katika dunia. Walilmu'minina khassatan fil akhirah, na kwa waumini hasa hasa akhira. Kwa hiyo neno Ar-Rahman linatafsiriwa kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwarehemu kwa rehema hizi waumini na makafiri duniani, lakini atawarehemu kwa rehema hizi na ziada ya rehema kama hizi huko akhira, waumini peke yao, makafiri hawatopata rehema hizo. Neno Ar-Rahim maana yake al-kathiru rahma lilmu'minina faqat fil akhirah, mwingi wa rehma kwa waumini tu akhira. Kwa hiyo rehma hizi ni maalumu kwa waumini peke yao huko akhira, na makafiri hawatopata rehma hizo. Amesema mtunzi, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, au shukrani zote ni milki ya Mwenyezi Mungu, na rehma na amani ziwe juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa ba'du, na baada ya utangulizi, fa aqulu, basi ninasema, wa ana alfaqiru ila afwi rabbi wa maghfiratihi, na mimi ni mwenye kuhitajia msamaha wa Mola wangu na kusamehe kwake. Suleiman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakri ibn Hammadi al-Ash'ari ash-Shirazi. Aktubu hadhihi ar-risalata, naandika ujumbe huu, baada an raaitu ma alayhi kathirun minan nas, baada ya kuona ambayo ni wenye kuthibiti juu yake wengi kunako watu. Min wusulin ila umri taklifi, kunako kufikia umri wa kutenzwa nguvu na sheria, yani kuwa mtu tayari ameshabale, ana akili. Min ghairi maarifati ma kullifu, pasi na kujua walichotenzwa nguvu na sheria. Yani kwa vile watu wengi tayari wameshabale, tayari wana akili, lakini mambo yale ambayo yanawalazimikia hawayajui. Kwa vile ni hivyo, ndiyo kikaandikwa hichi kitabu cha masala ya tauhidi na huyo mtunzi, ili kuwawepesishia kufahamu yale ambayo yanawalazimikia wao kuyajua. Mukhtasiran ala dhikri ba'd alwajibati alqalbiyya, hali ya kutoshelezeka juu ya kutaja baadhi ya mambo yenye kulazimu yenye kunasibika na moyo. Mambo ambayo ni lazima kuyajua ni mengi, humu yametajwa mambo ambayo ni lazima kuyafanya kwa moyo. Kafupisha kutaja mambo hayo tu, hajataja mambo yote ambayo yanamlazimikia mukallafi. Kataja mambo ambayo ni lazima kuyafanya kwa moyo. Wa baadhi ma yambaghi lihtimamu biha, na baadhi ya mambo ambayo inatakikana kuyatilia umuhimu. Min maarifati asma'i ba'dhi al-anbiya'i wal malaika, kunako kujua majina ya baadhi ya mitume na malaika. Wa mukhtasiran fi dhalika, na hali ya kufupisha katika hilo. Yani ametaja katika kitabu hichi mambo ambayo inakulazimikia wewe Muislamu uyajue na uyaitakidi. Kila ambalo litatajwa katika kitabu hichi unatakiwa uliweke moyoni, uliamini, ndiyo maana yake. Pia yapo mambo ambayo ameyataja kwenye kitabu hichi sio lazima kuyajua, ni faradhi kifaya, lakini ni muhimu mtu kuyajua, kama vile kujua majina ya mitume 25 waliotajwa katika Qur'ani na kujua majina ya baadhi ya malaika. Sio faradhi aini kwa kila mmoja, ni faradhi kifaya, na ni muhimu kwa kila mmoja kuyajua haya majina. Na pia amefupisha katika kutaja kwake mambo ambayo yanamlazimikia mtu kuyajua, na katika kutaja kwake hayo mambo ambayo inatakikana kuyatilia umuhimu. Kwa hiyo kitabu hichi Kimefupishwa ili kumwepesishia mtu ambaye anaanza kusoma masala ya tauhidi. Na ni vizuri kitabu hichi kusomeshwa kwa wale ambao wanaanza kuyasoma masala ya tauhidi kwa sababu ya wepesi wake. Anasema rajian min Allahi salamata lana wa lahum fi yaumiddin. Amekiandika hichi kitabu hali ya kutarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupata salama kwetu sisi na kwa wao katika siku ya malipo. Yani ili kupata salama wao ambao wanayajua masala haya wakayaandika, na wale ambao wanaandikiwa masala haya, yani wanajifunza masala haya, wale ambao wanayajua masala haya ili kutekeleza faradhi ambayo ipo juu yao, kuamrisha mema na kukataza maovu, na wale ambao hawayajui ili wapate kuyasikia haya mambo na kuyasoma haya mambo kupitia hivyo vitabu ambavyo wameviandika. Kwa hiyo mtunzi na yeye amekusudia kwamba anatarajia awe miongoni mwa wale ambao wametekeleza kuamrisha mema na kukataza maovu, kuwafikishia wale ambao hawayajui haya masala ili wayajue haya masala wapate salama siku ya Kiyama. Kwani mtu siku ya Kiyama hatopata salama kuepukana na moto isipokuwa akiwa ameitakidi itikadi hii ambayo itatajwa katika kitabu hichi, isipokuwa akiwa haya mambo ambayo yatatajwa kwenye kitabu hichi ameamini na hakupinga jambo lolote katika mambo haya. As'alu Allah ta'ala an yaj'ala hadhihi ar-risalata sababan linnajati, ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu aujalie ujumbe huu uwe ni sababu ya uokovu kwetu sisi na kwa wale ambao watasoma ujumbe huu pamoja na kuamini, yani kuamini ambayo yamo ndani yake na kufanyia kazi. Wa as'aluhu subhanahu husna niyati, na ninamuomba yeye utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu uzuri wa kunuia, uzuri wa kukusudia. Yani ninamuomba Mwenyezi Mungu aifanye nia yangu iwe ni yenye kutakasika kwa ajili ya kutaka radhi zake na sio kwa ajili ya kujionesha. Innahu huwal muwaffiqu, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha. Yani yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba uwezo wa kutenda kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuumbie uwezo wa kutenda kheri ili tuzitende hizo kheri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni utangulizi wa kitabu hichi Ar-Risalatu fi Bayani Aqidati Ahli Sunna wal Jamaa, ujumbe katika kuiweka wazi aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ni muhimu mtu kusomeshwa utangulizi wa kitabu kabla ya kitabu chenyewe ili afahamu njia ambayo ameitumia mtunzi katika kukiandika kitabu, au afahamu japo kwa ufupi kuhusiana na kitabu hicho ambacho anataka kukisoma. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikisha kwenye darsa ijayo rasmi, tutaanza kuyasoma mambo ambayo yanakulazimikia wewe Muislamu kuyajua pamoja na kuyaamini, na inakulazimikia usije ukapinga jambo hata moja katika mambo hayo. Hadha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.